Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku tume ya uchaguzi Zanzibar ikihitimisha kuapisha mawakala wa uchaguzi utakaofanyika siku mbili, upinzani kutoridhishwa na kupigwa kwa kura ya mapema. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wazindua ripoti inayopendekeza kubadilishwa kwa katiba ya mwaka 2010, moja ikiwa kurejeshwa kwa wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wake. Matokeo ya uchaguzi wa Marekani yataiathiri vipi Afrika? Utashuhudia watu kutoka Lesotho wanaoguswa na sera za kimataifa za Marekani kwa bara hilo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tume ya uchaguzi Zanzibar leo imehitimisha kuapisha mawakala wa uchaguzi wa vyama vyote vitakavyoshiriki katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi huo ambao utakuwa tofauti na Tanzania bara kwa maana kwamba utafanyika kwa siku mbili, tayari umewatia baadhi ya wapiga kura mashaka. Chama kikuu cha upinzani visiwani humo cha ACT Wazalendo leo kimeendelea kuonyesha kutoridhika na kupigwa kwa kura ya mapema. Akiongea na waandishi wa habari, Maalim Seif ambaye ni mgombea wa urais kupitia ACT amewataka wananchi kesho kushiriki uchaguzi huo, huku tume ya uchaguzi ikisisitiza watu maalum tu ndio washiriki. Halima Nyanza ana taarifa zaidi.
Hatimaye zikiwa zimebaki saa chache kwa Wazanzibari kupiga kura ili kutekeleza haki yao ya kikatiba kuchagua kiongozi atakayeongoza kwa miaka mingine mitano ijayo. Kwa mara ya kwanza, uchaguzi visiwani hapa utafanyika kwa siku mbili ambapo zinafahamika kama kura za mapema. Siku ya kwanza watapiga kura makundi maalum ambayo yatakuwa na majukumu siku ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inasisitiza sheria hiyo ilipitishwa ili kuwapa fursa Wazanzibari wote kushiriki zoezi la kupiga kura.
Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo. Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi. Pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yaani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu.
Zanzibar ilifanya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi na kupitisha sheria ya kura ya mapema mwaka 2018. Hata hivyo, kwa upande wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kinadai hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu ya mipango mingine.
Kwa nini Zanzibar, nchi ndogo, watu wachache, walete jambo hili jipya? Maana unapobadili hata sheria ni lazima uwe na sababu. Ingekuwa huko nyuma kumetokea tatizo kwamba hawa ambao wanalinda wamekuwa na matatizo, hawapati haki yao, na hiyo ingeelezwa katika ripoti ya tume iliyopita. Lakini pamoja na matatizo yote yaliyoelezwa na tume iliyopita, hili la kwamba wasimamizi wa uchaguzi hawapati nafasi ya kupiga kura halikuelezwa.
Kwa muda mrefu, kipindi kama hiki cha uchaguzi kimezoeleka kuona ushindani kati ya CCM na CUF, lakini mwaka huu mambo yamebadilika, kwani mpambano zaidi ni kati ya CCM na ACT Wazalendo baada ya kutokea mpasuko ndani ya CUF. Huku tume ya uchaguzi Zanzibar ikiwa imepitisha wagombea wa urais kutoka vyama 17, kampeni nazo zimefikia kilele chake hii leo, ikiwaacha wakazi wa visiwa hivi wakitafakari sera na nani wangetaka awaongoze kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Halima Nyanza, BBC Zanzibar.
Wakati huo huo, uchaguzi wa Tanzania bara unatarajiwa kufanyika kwa siku moja tu tarehe 28 siku ya Jumatano. Wakazi wa huko napo wanajadili masuala mbalimbali kuelekea uchaguzi huo. Mwandishi wetu Egan Sala amepita mitaa ya Dar es Salaam kujua mawili matatu kutoka kwa wakazi wa jiji hilo.
Hapa ni Mikocheni jijini Dar es Salaam, na hii leo kidogo tunazungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuelekea uchaguzi mkuu wa Mwaka huu 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Vipi, tayari umeshaanza kufanya maamuzi ikiwa kampeni zinaelekea ukingoni?
Okay, mpaka sasa tayari nimeshakuwa na maamuzi, tukiwa tunajua tumebakiza siku chache kuendelea kwenye kampeni.
Ilani vipi, umepata nafasi ya kuzisoma na kuchambua na hata huenda kuwauliza wagombea maswali?
Kwa ufupi nimeweza kulizika na nimeweza kukiona ni kweli, na ni kweli nimeweza kusikiza sera za wagombea wote na nimeweza kuona kabisa kwamba huyu ambaye najua kabisa kwamba nampa kula yangu na najua kabisa huyu anaweza kanitendea haki taifa letu.
Asante. Umefuatilia kampeni, ilani umezisoma?
Kampeni nilizifuatilia, ilani pia nimeisoma, vyama vyote vya upinzani na cha tawala.
Ni kiongozi wa namna gani hasa wewe ambaye labda unatamani kumpata kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini?
Kiongozi ni yule ambaye anajua maslahi anataka maslahi ya wananchi.
Umepata nafasi ya kupitia ilani za vyama vyote, umepata nafasi ya kuhudhuria mikutano ya kampeni, lakini labda kuuliza maswali kwa wagombea?
Kuuliza maswali kwa wagombea sijapata, lakini ilani nazisikia na naziona. Ilani sio mbaya, ilani nzuri.
Ila uzuri wa ilani hizi unatokana na wewe kuzisoma mwenyewe ama ni kuelezwa kwenye majukwaa ama kusikia watu wakizungumza, au umefanya udadisi na utafiti wako na kujiridhisha kwamba hii ndo inayonifaa?
Mara nyingi sana unajua bwana, tukikaa sehemu kama hizi kwaga tuna watu tunashauriana na kwaga tunapigana ni tunakwaga ni hivi tunavyokaa hivi maskani tunaweza draft tunapiga story. Eh bwana, vipi ilani ya safari unaionaje? Ndio unajua kila rais anakuja na ilani ya mwaka wake yani. Huyu atakwambia bwana, mimi hapa ni kazi. Na kweli kazi tunaiona. Mwingine atakwambia bwana, mimi hapa nataka bata, mwingine atakwambia mimi nataka nini, nataka nini. Hayo yote ni ilani, lakini ilani mimi ya mshikaji kidogo mmoja huyu unaiona kama vile inakuja vizuri.
Asante sana. Haya ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam. Naona wengine wakiendelea na shughuli zao tu kawaida.
Ni Egan Sala huyo mwandishi wetu ambaye ataendelea kutujuza yanayoendelea katika uchaguzi huu. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na maandamano kusini mwa Cameroon baada ya mauaji kutokea katika shule, huku serikali ikiwalaumu wapiganaji wanaozungumza Kiingereza wanaotaka kujitenga. Washambuliaji waliokuwa na silaha na mapanga waliwaua takriban watoto 8 katika shule iliyo kusini mwa nchi Jumamosi iliyopita. Umoja wa Mataifa umesema hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo katika shule inayotumia lugha zote mbili, lakini eneo hilo limejikuta katikati mwa mgogoro kati ya wanaozungumza Kiingereza kudai kujitenga na vikosi vya serikali kwa miaka 3 sasa. Israeli inapeleka ngano yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5 nchini Sudan siku chache baada ya nchi hizo mbili kuingia mkataba wa makubaliano ya amani. Sudan ni nchi ya Kiarabu ya tatu katika kipindi cha miezi miwili kuingia makubaliano ya amani na Israeli. Rais Trump alitangaza makubaliano Ijumaa iliyopita, muda mfupi baada ya Marekani kuiondoa Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi. Wapinzani wamefanya maandamano nchini Guinea baada ya matokeo ya awali kuonyesha kuwa Rais Alpha Conde ameshinda awamu ya tatu katika uchaguzi wenye utata. Tume ya uchaguzi imesema rais huyo mwenye miaka 82 amepata asilimia 59.5 ya kura, lakini ushindi wake unahitaji kuthibitishwa na mahakama ya katiba. Mpinzani wake Cellou Dalein Diallo amesema atapinga matokeo hayo akidai kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamezindua ripoti ya uwiano ambayo itatoa mwelekeo wa nchi hiyo kufanya kura ya maamuzi kuhusu kubadilishwa kwa katiba. Wakizungumza katika hafla hiyo jijini Nairobi, viongozi hao wamewataka Wakenya kujadili kwa makini mapendekezo hayo na kujiepusha na uchochezi na malumbano. Baadhi yaliyopendekezwa kwenye ripoti hiyo maarufu kama BBI ni kurudishwa kwa nafasi ya waziri mkuu pamoja na manaibu wake. Mengine ni kuongeza mgao wa serikali za kaunti au majimbo. Lakini kama anavyotueleza mwandishi wetu Emmanuel Gunza, inaonekana tayari taifa limegawanyika makundi mawili kuhusu ripoti hiyo.
Shughuli hii ya leo ilihudhuriwa na washikadau wengi ikiwemo Wakenya wa kawaida, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini na watu kutoka mashirika ya kijamii na vile vile yale ya kutetea haki za kibinadamu, msingi ukiwa ni kuzindua ripoti hii maarufu hapa nchini kama Building Bridges Initiative. Mwanzo kabisa tunajua kwamba ripoti hii imependekeza kubuniwa tena kwa nafasi ya waziri mkuu na vile vile manaibu waziri wakuu. Kutakuweko pia na mabadiliko mengine yatakayofanyika katika bunge la seneti na katika yale maeneo bunge ambapo wale viongozi wataweza kuongezwa. Tumeona kwamba kuna pendekezo vile vile kwamba kaunti ama maeneo ya majimbo yaweze kupewa fedha zaidi. Rais Uhuru Kenyatta na vile vile waziri mkuu wa zamani Raila Odinga walizungumza katika hafla hiyo na kusema kwamba wanawataka Wakenya kusoma kwanza, kuchangia, kuweka maoni katika stakabadhi hii, alafu kisha waache uhasama ambao huenda ukasababisha maafa zaidi nchini. Hebu tuwasikize zaidi.
Those who are seeking elective positions,
Wale wanaotafuta nafasi za uchaguzi, itakuwa nzuri sana ikiwa mkitafuta nafasi hizo za uchaguzi katika nchi yenye umoja ambapo maoni yanashindaniwa wala si katika misingi ya kikabila.
not these.
Come and let us reason together as a people of Kenya.
Njoo tujadiliane pamoja, tusijibizane. Kenya ni kubwa kushinda kila mmoja wetu. Mimi na Rais Uhuru tumekubaliana kuifanya Kenya iwe nchi ya amani, wala si kumfanya Uhuru awe waziri mkuu au mimi niwe rais.
Tayari tumeona kwamba kuna malumbano na migawanyiko kuhusu stakabadhi hii, wengi wakizungumzia kwamba kuna masuala mengi kama vile ya kusaidia wakulima, wale ambao hawajaajiriwa, hawana ajira, hayakujumuishwa katika ripoti hii.
We must strive.
Lazima tujitahidi kuendelea kuwa na makubaliano na masikizano ya kikatiba au kufika mahali ambapo sisi wote tunafanya kazi pamoja kufikia makubaliano.
Kwa sasa stakabadhi hii itapelekwa katika umma na majadiliano yataendelea. Hakujapewa muda ule ambao tutaweza kuwa na majadiliano hapa nchini Kenya, lakini tunatarajia kwamba kabla ripoti hii kufanyiwa kura ya maamuzi na kisha itaweza kufanyia marekebisho kwa pakubwa sana ile constitution ama katiba ya mwaka 2010 ambayo ilibuniwa hapa nchini. Emmanuel Igunza, Dira ya Dunia, Nairobi.
Na sasa hebu tuangalie uhusiano wa Marekani na bara la Afrika. Ni wazi kuwa kupungua kwa ufadhili pamoja na biashara ni ishara tosha kuwa Afrika haipewi umuhimu mkubwa na taifa hilo. Katika kipindi chake hiki kinachomalizika, Donald Trump hajawahi kutembelea bara la Afrika, na mwelekeo wa sera za mambo ya nje za Marekani zimetatiza maelfu ya watu barani humo, hasa wanawake. BBC ilizungumza na baadhi ya raia wa Lesotho kusini mwa Afrika kuhusu kukosekana kwa fursa. Esther Kahumbi anaarifu.
Biashara imenoga hapa. Mamia ya wafanyikazi wanashona maelfu ya mavazi kila siku, biashara ambayo imewezeshwa na mkataba wa makubaliano ya kibiashara kati ya Marekani na Afrika yanayosaidia mataifa 40 Afrika. Mswada wa AGOA umesaidia kuimarisha sekta ya nguo Lesotho, lakini una mapungufu yake.
AGOA is benefiting the FDI, foreign direct investors.
AGOA inanufaisha wawekezaji wa kutoka nje peke yake kwa sababu pesa zote zinaenda kwenye akaunti zao za benki. AGOA ni fursa nzuri, lakini raia wa Lesotho hawakunufaika moja kwa moja.
Na Marekani huenda isitie saini upya makubaliano ya AGOA mwaka 2025. Watu hapa wana wasiwasi, huenda wakapoteza kazi zao.
Itamaanisha tutalazimika kufunga biashara kwa sababu hatutakuwa na uwezo wa kushindana na dunia.
La sio biashara tu. Mwaka 2017 Rais Donald Trump alianzisha upya sera inayozuia ufadhili wa mashirika yanayotoa huduma ya kuunga mkono utoaji mimba kama kliniki hii hapa ambayo imefungwa. Tangu wakati huo kumekuwa na ongezeko la asilimia 40 ya kutoa mimba katika mataifa ya Afrika yanayotegemea Marekani kwa misaada.
People who benefited
Watu walionufaika sasa hawapati huduma hiyo, na athari zake ni mbaya kwa sababu tunazungumzia kiwango kikubwa cha mimba zisizopangwa, haswa kwa wapenzi wa umri mdogo na wasichana wachanga.
particularly among young couples as well as young girls.
Kote Afrika, zahanati kama hizi zimelazimika kufunga kwa sababu Marekani imesimamisha ufadhili wake. Na sasa wanawake katika eneo hili hawana namna ya kupata dawa za kuzuia mimba. Kwa hivyo, uamuzi uliochukuliwa Washington una maana kuwa wanawake Afrika hawana pa kugeukia. Malerato Nyai ni mmoja wao.
Nilikuwa nakwenda kliniki kila mwezi kuchukua dawa hizo, lakini sasa nalazimika kuzinunua kwa sababu kliniki imefungwa. Siwezi kugharimia kila mwezi na nina wasiwasi nitapata ujauzito.
Watafiti wanasema Rais Trump hana umuhimu sana na Afrika.
Donald Trump has total disregard for Africa, traveled here, reelected, I doubt anywhere in the continent.
Donald Trump anadharau Afrika. Hajatembea hapa na hata akichaguliwa tena sidhani atatembea. Anaona bara hili halitoshi yeye kulifikiria.
He figures this is not worth his attention.
Ni wazi Afrika haipewi tena kipaumbele na Marekani. Kiwango kikubwa cha miundombinu ikiwemo barabara hii inafadhiliwa na China. China imekuwa mshirika mkubwa wa Afrika hata kabla ya Rais Trump kuingia madarakani. Lakini ushawishi wa China sasa umeongezeka wakati akiwa rais. China inajenga barabara, viwanja vya ndege kote Afrika na kuimarisha uwepo wake. Wakati lengo la Trump ni kuifanya Marekani bora tena, serikali yake imejitenga kwa kiwango kikubwa na mojawapo ya maeneo duniani yanayokuwa kwa kasi. Kinachosubiriwa kuonwa ni athari za matokeo ya uchaguzi wa Marekani kwa Afrika. Esther Kahumbi, BBC.
Wakimbizi kutoka Somalia wanaoishi nchini Kenya wanafuatilia kwa makini kampeni ya uchaguzi wa Marekani, wakifahamu kuwa hatima ya maisha yao itategemea mshindi wa uchaguzi huo wa urais. Rais Donald Trump alitangaza marufuku ya kuingia kwa wakimbizi wanaotoka mataifa yaliyotajwa kuwa ya uhasama miaka 4 iliyopita. Hakuna dalili ya sera hiyo kubadilika chini ya uongozi wake. Kwa wakimbizi walioko katika kambi ya Dadaab nchini Kenya, suala hili linauma sana, ambao baadhi yao walikuwa na vibali vya kuhamia Marekani kabla ya agizo hilo la Trump. Mwandishi wetu Ferdinando Mondi, BBC, alizungumza na mmoja ya familia ambayo imejikuta katika hali hiyo ya kutofahamu mustakabali wao.
Miaka miwili iliyopita tulikutana na Hassan Nur alionekana kukata tamaa akiwa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Hassan alikuwa amepokea barua ya kuwakaribisha Marekani pamoja na familia yake. Alikuwa hata tayari amepata tiketi za ndege, lakini Donald Trump akawa rais, kisha akawapiga marufuku wakimbizi kutoka Somalia, mojawapo ya mataifa alotaja kuwa maadui. Hii leo Hassan mwenye umri wa miaka 53 yungali kambini na wanawe watano, akishangaa ikiwa itatokea akaondoka.
Since that time, our life.
Tangu wakati huo maisha yetu yamezidi kuwa magumu kwa sababu ya shida za huku kambini. Pia hatuna matumaini yoyote ya kupata makao mengine. Hakuna kinachoendelea, tumekata tamaa.
Ilichukua miaka 6 kwa ombi la uhamiaji la Hassan kuidhinishwa. Wakati wote huku Dadaab, foleni ya wanaosubiri kuingia Marekani ni mamia ya watu. Alihisi kabahatika sana kupata kibali hadi ilipobainika kuwa Trump amekuwa rais. Wakimbizi wapatao 250,000 wanaishi Dadaab, wengi wao wakikimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia ambavyo vimeendelea kwa miaka zaidi ya 30 sasa. Na huku mataifa mengi yakisita kuwachukua wakimbizi, serikali za Kenya na Somalia zinawashinikiza wakimbizi kurudi nyumbani. Lakini bado hali si hali Somalia, huku bado tishio la Al-Shabaab likiwa limekithiri. Kuna mashambulio ya mara kwa mara mjini na vijijini, ikiwemo lile lililotokea miaka 3 iliyopita wakati bomu lililokuwa limetegwa ndani ya lori lilipolipuka na kuua zaidi ya watu 500 katika jiji kuu Mogadishu. Hassan anasema haya yote yanamaanisha hawezi akarudi nyumbani. Lakini Hassan angali na matumaini ya kutoka Dadaab na amekuwa akifuatilia kampeni za Marekani. Anaelewa kuwa Donald Trump ameshikilia msimamo wake dhidi ya wakimbizi na kuwa anatumia mada hiyo kuomba kura na kumlenga mpinzani wake mkuu wa chama cha Democrat Joe Biden.
Asilimia 700 ya wakimbizi kutoka mataifa hatari zaidi duniani ikiwemo Syria na nchi mnayoipenda zaidi, Somalia. Unapenda Somalia, sio? Huyu anapenda Somalia. Biden atalibadilisha eneo la Minnesota kuwa kambi ya wakimbizi na alisema hivyo.
Lakini Hassan hajakata tamaa.
Another new president.
Ikiwa rais mwingine ataingia Ikulu, basi ningependa kuwasilisha tena ombi langu.
Kambi hii ya Dadaab imekuwa makazi ya Hassan kwa zaidi ya miaka 30, lakini amezeeka sasa na ombi lake sasa ni kuwaona watoto wake, mkubwa akiwa na umri wa miaka 14 tu, wakipata elimu bora na nafasi ya kuishi maisha mazuri. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC na pia kipindi cha redio kiitwacho pia Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Zikiwa zimebaki siku chache tu hadi kufanyika uchaguzi wa urais nchini Marekani, huenda uchaguzi wa mwaka huu ukawa wa kihistoria kutokana na watu watakaojitokeza kupiga kura. Katika majimbo muhimu, wana Democrats huenda wakapata mafanikio makubwa kuliko Republican ikiwa vijana wengi watajitokeza kupiga kura. Mwaka huu kuna zaidi ya vijana milioni 23 wanaostahili kupiga kura. Hawa ni wale walizaliwa baada ya mwaka 96. Idadi ikiwa ni milioni 16 zaidi kuliko uchaguzi ule wa mwaka 2016. Je, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa wapigaji kura vijana? Kundi letu la BBC limefika katika jimbo la Pennsylvania kuangalia jinsi vijana wanajiandaaje. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Katika uchaguzi huu majimbo ya Pennsylvania, Philadelphia pamoja na viunga vyao vitakuwa na umuhimu mkubwa. Chama cha Democrat kinategemea sana jinsi wapiga kura watakavyojitokeza katika maeneo haya yaliyojaa watu kupinga maeneo yaliyofaidika ya Rais Trump. Wanaojipanga kupiga kura ni vijana ambao wamemwegemea Joe Biden tena kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata walivyompigia kura Barack Obama mwaka 2008. Ijapokuwa hawana msisimko mkubwa kwa makamu huyo rais wa zamani.
Sina shauku kubwa sana, nampendelea mgombea mmoja zaidi ya mwingine. Kwa upande wangu hasa ni kutaka tu Trump aondoke madarakani.
Simpendi Trump. Nataka Biden aingie na Trump atoke. Kuhakikisha tu ametolewa.
Now it's election season and the next hero is you.
Kumekuwa na harakati nyingi katika mitandao ya kijamii kuhamasisha watu. Mtandao huu wa Poll Hero umeorodhesha maelfu ya wanafunzi wa elimu ya juu kuwa ni wafanyakazi wa uchaguzi ili kukabiliana na vipingamizi vilivyosababishwa na ugonjwa wa COVID.
It is so important that
Ni muhimu kizazi kipya chenye mchanganyiko zaidi na pia kilichoelimika zaidi kuliko kizazi kilichozaliwa miaka ya 40 na 60 kijishughulishe zaidi na siasa.
Wanaharakati wanatarajia kwamba matumaini na bidii ya mitaani itaingia katika sanduku la kura.
Young kids should not have to be scared of what their futures will look like.
Kizazi kipya ni chenye mchanganyiko zaidi na pia kimeelimika zaidi kuliko kizazi kilichozaliwa miaka 40 na 60 ambacho kilijishughulisha zaidi na siasa.
Kizazi chetu kimekuwa na mgogoro mmoja baada ya mwingine. Vijana wanataka mabadiliko makubwa kwenye kila jambo katika jamii yetu, kwa sababu hakuna lolote linalotufaa.
Hatimaye huenda mwaka huu wa 2020 ukawapa nafasi ya kuelezea walionayo. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.